Awali wadau wa uchukuzi wamekutana hapa jijini Nairobi kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na usalama barabarani, wakati ambapo tena visa vya ajali barabarani vinaendelea kuripotiwa kila kuchao. Kulikoni? Hebu tupate kilichojiri muda mfupi uliopita.
If we say today that no vehicle or a PSV vehicle which will operate without a number, so that if somebody sees the driver misbehaving on the road, you call and then you get help. Maybe we would have saved those lives. But instead, we've been doing a blame game. And also, I want to talk to the passengers, because this is for us all. This is our responsibility. They realized the driver was doing an overspeed. If all of them stopped that driver, today we'll be saying they are alive. If all of them decided that this driver is not going to carry us, because one thing people should know is that you pay for these services. You are not, these vehicles, you pay for the services. Make sure that you are given the best service. If you realize the driver is drunk, make sure that that driver does not carry you. And you have the right to stand and stop the vehicle. Maybe they would have delayed their journey, but as we are talking, they would be alive. So we want every Kenyan to be responsible. And we thank KeNHA this round, because we realize we are working with them. They are supporting us and we are supporting them, because you see, even today they send a representative. And I think if we work that way, all the organizations, we work together. If we work, all of us, we are going to save our people from this carnage.
And lastly, the word I would urge the Cabinet Secretary Interior, your people on the roadblocks are just collecting bribes day in, day out. The speed cameras are not used as a deterrent to overspeeding, both in private and in public sector vehicles. They are used as mechanisms to extort money from the public. It's a high time the war on corruption was pushed to our roads. Let us also think about the road sector, because road carnage is the biggest killer of our people in this road, I mean in this country. And we need to pump in resources and stop also corruption in our road sector. Thank you.
This is some of the investigations we have done. This is a vehicle after the accident. You can see they literally not tampering with the speed governor, but they had removed the speed governor. The speed governor was not there. To be licensed to carry passengers at night, your vehicle must have a tracking device. This vehicle did not even have a tracking device. What do you want us to call the owner of that vehicle? He is a terrorist. He's like just the terrorists who are coming in this country and killing people, because this is a business. But before you start a business, you must follow the rules and the regulations which are set. But if somebody can just go and buy a vehicle and come and kill Kenyans, and he's left scot-free, it's only today. Within months, he'll be having another vehicle on the road. He will go with that scot-free. But the day we will start arresting those people responsible, I am telling you, you will realize we will reduce this carnage on our roads. Thank you. Mtu ya Kiswahili?
Kwa swali?
Amutuulizi maswali bwana.
Umesema
Kuna switch kwa Swahili. Hiyo juu itafika. Wacha tusonge nyuma kidogo. Jua imeanza kabisa.
Fanya ya Githurai bwana.
Tutafanya saa hii. Tusonge andika.
Imekuja.
Nyuma yenu. Nyuma kidogo tu. In your Swahili statement, unaweza ongeza hatua just in case hatua.
Itachukuliwa kwa apili yenu ya huyo dereva mwenye gari alikuwa arrested. Na pia unakumbuka kuna ile lori pia iliua watu Kikopey, 14 of them last weekend. Pia maybe kuna hatua mtachukua kama association
Kwa majina ni David Njoroge Kiarie, Chairman Road Safety Association of Kenya. Na mwanzo ni risala zetu za rambirambi tunatuma kwa familia ya walioathirika katika ile ajali ya Matuu. Na kwa hii wiki peke yake tumepoteza watu 25. Kwa hivyo hata ya Kikopey bado tunatuma risala zetu za rambirambi. Tunataka kusema tumeona kwa muda hizi ajali zinamaanisha hakuna wakati zitaisha. Manake tumezungumzia na tunaangalia hizi figures, hata tunajaribu kuona miaka 10, kutoka miaka 10 hadi sasa tumepoteza watu 30,000. Tumekuwa tukizungumzia ajali inatokea, watu wa matatu wanakwenda kwa media zote wanasema wanaonewa wakati sheria zinachukuliwa. Lakini wakati kama huu hatujaona hata mmoja wao ama viongozi wao akizungumzia ni jambo gani wanachukua ama ni hatua gani wanachukua, kwa sababu yule dereva alikuwa wao, inamaanisha dereva alikuwa amechoka, inamaanisha mwenye gari alikuwa na makosa. Manake lile gari halikufaa kusafiri usiku, halikuwa na lesensi ya kubeba abiria usiku. Manake kuna masharti ndio uruhusiwe kubeba abiria, kuna masharti lazima utimize. Lazima uwe na dereva wawili, lazima lile gari lako liwe na speed governor, na kando na speed governor, gari la kubeba usiku lazima liwe na tracking device ya kuonyesha liko wapi, linaenda mwendo gani, na kuwe mtu kwa ofisi ambaye anaangalia hizo data. Sasa lile gari halina barua hata moja. Kwa hivyo sisi mwanzo tunaomba serikali, manake ajali zote zimetokea, wamekuwa wakituambia wanafanya uchunguzi na hakuna hata moja kwa zote ambayo washatuambia tulipata hii kwa ile uchunguzi tulifanya. Hata hii tumesikia wakisema wanafanya uchunguzi. Sisi tunawaambia hata kabla ya kwenda kufanya uchunguzi, shika mwenye lile gari mwanzo awe ndani, manake alikuwa anafanya biashara isiyo halali nchini Kenya. Yule mwenye lile gari na terrorist hakuna tofauti, manake wakati alinunua gari lake alijua kuna sheria. Lile gari tumesema tumetuma watu wetu on the ground na tumepata kidhibiti mwendo kilikuwa kimeondolewa, na si kutampa naye, waliondoa hata hakiko kwenye lile gari, na yule jamaa anafanya biashara Kenya, na hii ni sheria. Na tunarudi tunauliza, tuliona NTSA wametolewa barabarani, tuna county commanders ambao walipewa kazi jukumu ya kuangalia mabarabara. Itakuwa ni lazima CS Matiang'i azungumuze ndio waende barabarani kuangalia? Itakuwa lazima tupoteze watu ndio waende barabarani? Haya ni maswali ambayo tunastahili kujiuliza, na tunauliza Matiang'i wakati huu, mbona usifute hawa commanders wote walio barabarani, uwaondoe? Maanake kutoka mahali lile gari lilitoka kulikuwa na roadblocks ambazo ziko gazetted. Kulikosa askari mmoja peke yake ambaye aliona lile gari halina barua ya kubeba abiria usiku. Kulikosa tu askari mmoja aliona. Lakini tunasema hii corruption, sijui nitaita corruption ama niite nini, ambayo imeanza kutoka juu sasa imeshika mpaka watu wetu chini, kule chini kabisa. Tunaomba na tunasii, kwa sababu wakati huu tunasema kama association, na wakati huu tunasema tukiwa very serious kama vile tulivyofanya hii gari, wasipo mshtaki mwenye lile gari, association imesema itachukua hiyo jukumu, na tumeamua lazima tutamshtaki. Manake lazima aende mahakamani aeleze Wakenya mbona aliweka gari lake barabarani akijua halifai kuwa barabarani. Hawa watu wetu hawangekufa.
Na mtazamaji, hao ni wadau wa muungano wa watumizi wa uchukuzi wa umma haswa matatu wakizungumza pale na kutoa kauli zao kuhusiana na jinsi Chunguzi mbalimbali zinavyoendeshwa pindi kunapotokea ajali. Sana sana wanarejelea ile ajali ya Matuu iliyotokea siku mbili zilizopita. Inasemekana kwamba yule dereva baada ya kutoroka baadaye alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Matuu, na uchunguzi hadi sasa unaendelea, lakini